Lea yote nimemupa Bwana.
Maisha yangu yote Bwana isiaibike.
Weka mikono miwili juu, weka mikono miwili juu. Mungu angali anakupatia uhai.
Hallelujah.
Wenye wametoweka wengine sasa hatujue wako wapi, kama wako karibu na shetani, kama wako karibu na Baba, lakini wewe Mungu angali anakupatia wakati kutayarisha maisha yako vizuri.
Oh, yo, tujui. Oh, Yesu we,
Mungu angali anakupa wakati kutafuta uso wa Mungu. Mungu angali anakupatia wakati kutayarisha maisha ya milele.
saidie Bwana.
Mungu angali anakupatia wakati pia hapa una nafasi kumtukuza. Weka mikono yako miwili juu.
Hallelujah.
Sema: Baba,
Baba,
mbele yako nakuja Bwana.
mbele yako nakuja Bwana.
Asante kunileta hapa leo.
Asante kunileta hapa leo.
Baba, nashukuru sababu umenileta hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, nashukuru sababu umenileta. Jina la Yesu.
Acha nikuinue Bwana sababu ya wema wako, sababu ya fadhili zako.
Acha nikuinue sababu ya wema, sababu ya fadhili.
Baba, nimekutana vita, maadui wameniinukia, waadui wamenipangia, lakini Baba, waliponipangia ukawapangia na wewe mabaya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, nimekutana maadui wameniinukia, maadui lakini Baba walipo na wewe ukawapangia mabaya. Jina la Yesu.
Ndiyo maana Bwana, leo hii niko tarehe 6, niko tarehe 6.
Ndiyo maana leo niko tarehe 6, niko tarehe 6,
Tamka mzuri, niko tarehe 6 mwezi wa 10.
niko tarehe 6 mwezi wa 10.
Naomba Baba unipiganie, kuna bakia miezi miwili
Nakuomba Baba unipiganie. Kuna bakia miezi miwili nimalize mwaka katika jina la Yesu.
nimalize mwaka huu katika jina la Yesu. Roho za mauti,
Roho za mauti,
vifo vya rafla, nguvu za kuzimu, magonjwa ya kujitokeza, mengine ni ya kutumwa, na kemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
nguvu za magonjwa,
Magonjwa yote yale inaweza kusukuma juu yangu, mipango mibaya juu yangu, nisimalize mwaka huu.
naweza
Nakiri nitaumaliza, nakiri nitaumaliza, nakiri nitaumaliza, nakiri nitaumaliza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ero za giza, vifungo vyote vile nakemea, naangamiza, na seta, na haribu, nafukuza, nafukuza, nafukuza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Omba, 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 omba.
Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, naamuru kila kuleta.
Baba, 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 asante Bwana sababu na kwa mwema. Asante sababu na kwa mfalme. Asante mbarikiwa. Asante Mungu ishie. Asante Mungu tendaye mambo makubwa na mambo ya ajabu. Yuko wapi Mungu aliye kama wewe? Umetuleta hapa Bwana Baba, umetuleta hapa, umetualika kuja mbele yako Bwana. Asante Mungu sababu wewe ni wa pekee, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Bwana sababu na kwa ajabu. Asante sababu na kwa mfalme. E Baba, wewe ni mubarikiwa, wewe ni Mungu ishie, wewe ni Mungu tendaye mambo makubwa. Asante Bwana sababu wewe ndiwe yote juu ya yote. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, karibu Bwana upate kuonekana, karibu upate kutenda. Jitokeze Bwana, jitokeze El Shaddai, jitokeze Mungu ishie, jitokeze e Mungu tendaye mambo makubwa na mambo ya ajabu. Ni asante Bwana sababu wewe ndiwe yote, wewe ni yote juu ya yote. Kwa jina la Yesu Kristo Baba, karibu pate kutenda na karibu pate kuonekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Baba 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 uje leo Baba Baba
Baba e, Baba, Baba e, Baba e, uje leo.
Baba oh Baba oh Baba uje leo Baba Baba Baba
Baba e, Baba e, uje leo. Baba e, Baba, Baba e, Baba e, uje leo.
ah, Baba Baba wa kanisa, ai Baba uje leo Baba
Yo, Baba e, Baba e, uje leo. E Baba, Baba e,
E, ah, Baba wa miujiza, ai Baba e, uje e Baba, Baba, Baba e, Baba
Haleluya. Uje leo. Baba uje leo.
ai Baba e, Baba wa kanisa, Baba e, uje leo e Baba, Baba e, Baba e,
Baba uje leo. Baba uje leo.
uje leo. Weka mikono miwili juu. Tunakuheshimu Jehova, tunakuheshimu El Shaddai, tunakuheshimu Mfalme, tunakuheshimu Mbarikiwa.
Haleluya. Yo Baba we. Asante.
Asante Bwana sababu ya leo umetuleta hapa tuliinue jina lako, umetuleta hapa tuliweke juu hili jina, umetuweka hapa tukuheshimu, umetuweka hapa Baba tukuabudu, umetuweka hapa Baba ili tushuke chini ya uwezo wako, umetuleta hapa Bwana ili tupate kushuka chini ya mamlaka yako, umetuleta hapa Baba ili tukuinue, ili tukuweke juu, tushuke nawe uinuke, tushuke nawe upande juu, tushuke e Baba nawe uwe Bwana juu yetu, tushuke nawe uwe mfalme juu yetu, tushuke nawe utawale juu yetu, tushuke e Bwana nawe upate utukufu, tushuke Baba ili sifa na heshima ziwe zako, tushuke e Baba ili wewe utukuzwe, tushuke ili wewe uinuliwe. Baba ni asante sababu na kwa ajabu, asante sababu na kwa mwema, asante sababu na kwa mfalme.
Haleluya. Haleluya. Yes. Amen.
Barikiwa Bwana sababu ni wa pekee. E Baba asante sababu unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili kutukuzwa, unastahili kuwekwa juu. Ndio maana Bwana tunakushangilia dakika hii, tunakushangilia tena, tunakuweka juu sababu unastahili. Tena unaenea sifa, unaenea heshima na unaenea shukrani. Asante Bwana sababu hakika unakuwa mwema, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na sote tuseme amena,
Amena.
na sote tuseme amena, na sote tuseme amena, na sote tuseme amena, na sote tuseme amena, tena sote tuseme amena, tena sote tuseme amena, tena tuseme amena, tena tuseme amena, tuseme amena.
Amen. Amena. Amena. Amen.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Vile vile uko nasema amena, Bwana kuchunge mwaka wote. Vile vile uko nasema amena, ulinzi wa Mungu kuzunguke. Vile vile uko nasema amena kwa Bwana, Bwana atume malaika toka mbinguni wakuzunguke. Vile vile uko nasema amena, kila mchawi ambaye atakuinukia Bwana amteketeze. Vile vile uko nasema amena, kila naipanga mauti juu yako ye mwenyewe akufe.
Amen.
Vile vile uko nasema amena, kila mwenye alipeleka jina lako kuzimu ye mwenyewe aende kuzimu.
Amen. Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi, shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi. Oh, haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Acha nikwambie, pana utukufu wa Mungu umeshuka hapa. Haleluya! Pana utukufu wa Mungu umeshuka hapa. Shetani ambaye amefikiria kwamba pana watu watawakamata, na mtangazia kama hata kamata mtu hapa.
Amen.
Jehova, haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, unaweza wewe, unaweza Jehova. Oh, haleluya, haleluya. Acha tusome neno la Mungu, sababu tukichomeka maombezi vitu viko vinakuya. Unajua kuko wakati ambao Mungu iko anataka Atengeneze mazingira mazuri. Kuna watu ambao walikuwa wanapangiwa mabaya mbele tufikie bonane. Sasa Bwana yuko anataka alainishe njia. Bwana yuko anataka aonyeshe maadui ya kwamba hawana ruhusa kufungula vinywa vyao mbele ya watoto wa Mungu. Sasa naogopa tukiingia katika maombi sai hatutasoma neno la Mungu. Kumbe tusome kwanza neno la Mungu, na kama maombezi kisalia, jeudi rendez-vous. Amen, amen. Rendez-vous jeudi. Kuna watu tuko tunataka kunyang'anya katika mikono ya maadui. Kuna watu ambao majina yao yaliandikwa, tuko tunataka kuirekipere. Yaliandikwa wasiwepo mu 2025. Mpe aliye karibu yako mkono mwambie mu 2025 ndakuwa. Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Asante kwa Mungu Baba yetu ametuleta hapa. Tutahubiri, tutazungumzia tu neno ambalo nilikuwa nazungumzia ile juma, sababu hatuyalifunga. Tungali kwenye lile neno. Asante kwa mashemasi kuona leo mlitandika itapia hapa. Juu naza jiuliza hii tapia kama ni ya mapambo tu au ni, unajua hii Mungu anapenda siku moja muone tunaanguka hapo kwa makaro, tunatereza. Hii inatusaidia. Unajua kuko sasa tunakuwa tunahubiri, Roho anatufanya tunashtukia tuisha ruka. Sasa ile saa tunaruka, tukishuka mbali tunatereza. Juu makaro na kwa uterezi. Inafaa ililetwa kusudi ikinge. Njo kazi yayo. Ikichafuka, ikiharibika, utainunua. Kama uinunue ndainunua. Ni ndio au hapana? Niambie sasa, ni kwa ruka nikiteleza naanguka, nani atafurahi? Nani atafurahi? Inafaa sasa tuko tunahubiri kuwe hapa. Tukimaliza kuhubiri inatoka, lakini siku ya kuhubiri inakuwa hapa. Unajua kwa wakati tunakuwa tukahubiri tunasikia karo ina glisse mbaya. Sasa ile sasa naomba tuwe tunatembea na hekima. Tuwe tunatembea na hekima, na kama ni kuruka turuke na hekima. Juu tuna hapa itakuwa hatari. Lakini kama iko hapa ni tunakuwa tunasikia tuko na nguvu. Sasa tunajua kama hii karo haitatuterezesha haraka haraka. Simama tusome neno la Mungu. Tuna soma Injili ambayo tulikuwa tunasoma wiki yote, na tulisoma haya ambayo tulisema kama ni haya fupi. Ni haya fupi pamoja na mahaya zingine ziko fupi, lakini ni haya fupi pia katika hii sura 14 ya Yohana Injili, ambayo ni Yohana 14 na haya yake ya 15. 14, 15. Neno la Mungu nasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu. Amen. Ile tu ndio neno tulikuwa tunazungumzia, na ile tu ndio neno tutazungumzia kwa mchana wa leo.
Ni Yesu anaongea. Yesu ambaye ni mfalme, ambaye ni Bwana. Yesu ambaye ni mwanaume kuliko wanaume wengine wote. Njoo anaongea hili neno. Yesu ambaye wengine wanashindwa kumjua. Yesu ambaye wengine wanamwamini kwa mfano. Yesu ambaye tukiwa na shida ndio tunamkimbilia. Kama hatuna shida anakuwa wa kawaida. Yesu ambaye anaomba tumpende, lakini anapoomba tumpende hii hatuifanyi. Yesu ambaye wafuasi wake hawashike kabisa. Yesu ambaye anataka atutendee mambo makubwa, lakini sisi wenyewe tunapoangalia hatustahili. Kuna mambo mengine tunakuta hatuenei. Kuna mambo mengine tunamwambia Bwana fanya, lakini tunapoangalia tunakuta hatuna haki. Hatuna haki ya kutendewa. Anaongea anasema, mkinipenda, mkinipenda, hamtaitamka kwa midomo tu. Mkinipenda hamtaisema kwa maneno tu. Kitu kina nikisema usifanye mizaa na usifanye mizaa. Nikisema usiloge na usiloge. Nikisema usio mchawi na usio mchawi. Nikisema shika taratibu ambazo napewa na maongozi ambayo napewa, shika. Nikisema mbele yangu utulie na utulie. Nikisema usio mchoyo na usio mchoyo. Nikisema usiwe mwivu na usiwe mwivu. Nikisema usio natungiana bongo na usio natungiana bongo. Nikisema kwamba usichafue watu wengine na usiwachafue. Nikisema utembee sawasawa na maongozi yangu, tembea vile vile. Nikisema kwamba kama uko mwinjilisti, tumika katika utakaso na utumike katika utakaso. Nikisema kama uko pastor, tumika katika utakaso na utumike katika utakaso. Ukisema uko mwanakwaya, kusema unanipenda hayakuwa kuimba, lakini ile matendo ambayo unaonyesha ndio itanionyesha kweli unanipenda. Ni kusema kwamba kunipenda haitaonekana katika midomo. Kunipenda haitaonekana sababu tu uliitamka, sababu uliisema tu, lakini kunipenda itaonekana katika matendo, katika hali, katika vile unasimama, katika msimamo wako ndio itaonyesha kweli unanipenda. Na Biblia inasema kwamba ukinipenda lazima amri zangu utazishika. Sababu ukisema unapenda mtu ni kusema kwamba utamchukulia, utamkubali, utatembea naye vizuri, hautamnenea mabaya, hautamsengenya, hautamzihaki. Ni kusema kwamba ukisema unampenda mtu, kwenye unasikia banamsema vizuri, utamsema vizuri. Kwenye unasikia banataka kumuteta, utamtetea. Kwenye unasikia wanataka kumsengenya, utamdefendre sababu nampenda. Na Yesu anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Amen kanisa. Amen kanisa. Amen kanisa. Amen kanisa. Amen kanisa. Mkinipenda. Na katika Methali Biblia inasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Pamoja na hii heshima ziko kwangu na mali iko kwangu, na mali yenye kuwa kwangu ni mali inayodumu, haiko ya muda kitambo.
Lakini sasa ikiwa nawapenda wale wanipendao, wale wanaonipenda watazishika amri zangu. Kwa ile kushika amri zangu njoo ndahakikisha kama kweli wananipenda. Ni kusema kwamba ukisema unampenda Kristo, unampenda Mungu, ni amri zake ambazo unashika njo zitaonesha Yesu kama unampenda. Nilipoanza kuangalia maandiko matakatifu, niliongea juzi nikasema kwamba hii sijue kwa nini kwa narudia tu. Nikasema juu ya Daniel. Nikasema ya kwamba Daniel wakati wako utumwani, na Daniel anachaguliwa huko Babylon, anachaguliwa miongoni mwa wale ambao wataongoza, miongoni mwa gouverneur ambao walikuwa wanawekwa, na anatoa mwa wale bashefu watatu, sababu alichaguliwa gouverneur 120, na Daniel anawekwa miongoni mwa wale, lakini anatiwa mbashefu watatu, sababu miongoni mwa bali walichagula wengine bashefu watatu. Daniel anawekwa ndani, lakini Daniel ndani yake kuna kumpenda Mungu. Sasa kama kuna kumpenda Mungu, lakini cheo inakuja, cheo ambayo inakuja ni cheo ya gouverneur. Na sasa labda itakuwa cheo ambayo itakuwa na majaribu mengi, lakini anajua kwanza nachaguliwa, lakini najua kwanza nampenda Mungu. Ni kusema kwamba kwangu hii ni priorite. Ikiwa nampenda Mungu, hii ni priorite kwanza. Ingawaje nimechaguliwa miongoni mwa hawa, najua kwanza mimi ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba wakati anachaguliwa, hawa wenzake ambao walikuwa nao na wengine wa watu wa Babylon wakakwazika, wakavunjika moyo. Namna gani Daniel sawa mgeni anaweza kuchaguliwa na inawekwa sawa chef miongoni mwa bashefu? Na hii ilikera mioyo yao, na kama ilikera mioyo yao, banatafuta kitu kenye batamshtaki kinakosekana. Unajua, ukipenda Mungu batatafuta bi batakushtaki wanabikosa. Tuangalie, eske anakunywa pombe? Hakunywa kipombe. Eske umutu anakuwa kahaba? Hakuwa kahaba. Eske anakuwa mlozi? Hakuwa mlozi. Tukimtafuta mbalozi haiko, mbachoyo haiko. Sababu gani? Anampenda Yesu. Tukimtafuta benye kuwa na kiburi haiko, sababu anampenda Yesu hana kiburi. Anamtafuta mbenye kusemeana mabaya na benye kutungiana bongo haiko, benye kutungia watoto ya bengine bongo haiko pale, sababu anampenda Kristo. Anajua hakuna jambo linaweza kunifanya nijichafue. Na huyu Daniel banajiuliza batamshtaki nini? Hakuna vya kumshtaki. Banasema huyu kusudi awekwe pembeni au auawe, inaomba tafute jambo la kumshtaki, lakini ndani yake mko kumpenda. Haleluya, mko kumpenda Mungu. Sikia watoto wa Mungu, hakuna kitu kikubwa cha kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu hapo kwanza utajiheshimia na kujiheshimisha. Amen. Amena. Utajiheshimia na kujiheshimisha. Kuna mwingine utakuta anakuwa mkunywa pombe, anakuwa mlevi, lakini labda nenda kuomba kazi. Sasa nenda kuomba kazi, wanamuomba recommendation ya kanisa. Ni mlevi, ni mkunywa pombe. Sasa anamuomba recommendation ya kanisa, anakuja kumuona mchungaji, anasema na mimi ni Mkristo wa Sinai, naomba recommendation ili nipate kazi, na mimi nahitaji unipe recommendation kusudi nipate kazi. Ndio unajijua kama Mkristo wa Sinai, lakini humpendi Mungu. Sasa ndio ndakupatia recommendation, Lakini ule mwenye unabebea recommendation, kama anajua Mazino ni mchungaji, ile recommendation sana isoma, atasema nini? Unakuja kuomba recommendation, lakini mzinzi, kahaba, mwasherati, na unajulikana mkartier kama mzinzi, na kupatia recommendation. Sawa, unabeba recommendation ya kanisa, lakini haubebe recommendation ya Yesu. Na hii yote natukanisha Kristo. Na Mungu anachukia watu kama hawa, manafiki, umbwa wa mwitu, umbwa wa mwitu. Niliongea hili juma na niliseme tena, nikasema utakuta mtu ni mwanakwaya. Kwaya ina sheria zake, sababu tulisema kwamba kwaya, wanakwaya ni wainjilisti. Mimi nasimama kuhubiri, lakini wao walitangulia kutuhubiri, ni wainjilisti. Nilisema nasimama huko mwanakwaya, na katika kwaya tuna shurti. Kama unajua zile shurti haujazieneza, ikala nafasi moja, acha mkaramusi, acha mkaramusi, ikala chini. Tuna sheria za kwaya. Mwanakwaya asisukiwe, mwanakwaya asivae bijou, asivae sheneti, mwanakwaya ajipange sawa sawa. Lakini mwanakwaya saa uko mkwaya, uko naimba, uko mwanakwaya mtakatifu sawa Bikira Maria, lakini bakikupatia tu konje au kipumzika kidogo, tunakuta unakuwa na mameshe kukichwa na mabiju na mashenete. Ile kipindi kimalizika, unarudia mkwaya. Haumupende Kristo, haumpendi Yesu. Unapenda nyimbo, unapenda jo kwaya, lakini haupendi Yesu. Sababu kuna wengine wanaingia mkwaya juu walipenda nyimbo, balimba mzuri, wasikia waimbaji wanaimba mzuri, waimbaji wanaimba, tunalia, tunabarikiwa, nasema na mimi ndaingia mkwaya, lakini hajapenda Kristo. Sababu Yesu anasema ukinipenda utazishika sheria zangu, na ana sheria ambazo anaziweka, na zijapokuwa nzito au rahisi, kama tukisema tunampenda tutazishika, tutazishika. Tusipozishika tuache mihali kwa Yesu. Oh, Yesu hakunitendea hii, hakunifanyia hii, acha mihali. Shika sheria kwanza. Mwambie Baba, nashika sheria, natembea sana mapenzi yako, natembea sawa unavyotaka nitembee Baba. Sasa Bwana, niko hapa, nataka unitendee mema. Nakutana mlima, nataka uongoe mlima ambao nakutana nao. Sababu kwanza unaonyesha kumpenda Kristo Yesu. Haleluya. Nilikuwa naongea juu ya Daniel. Daniel huyu, mfalme Dario anatawala, baba yake aliitwa Nebukadreza. Na wakati mfalme Dario anatawala, alimpenda Daniel sana, anamtia katikati ya wale viongozi. Na wakati anamtia katikati ya wale viongozi, na Biblia inasema kwamba inaomba Daniel ashike sheria, ashike amri za Mungu wa Israeli. Anajua kama Mungu wa Israeli ni Mungu mtakatifu, hachangamani. Anajua kwamba anayeabudu Mungu wa Israeli hata abudu miungu, ni Mungu peke yake. Atatembea katika utaratibu na katika hekima zote, atatembea katika angalisho kubwa. Anayeabudu Mungu wa Israeli hatagusa vitu vibaya, hatagusa vitu vichafu. Anajua kwamba Mungu wa Israeli alivukisha baba zake bahari ya Shamu. Akajua kwamba huyu Mungu aliyevukisha baba zangu bahari ya Shamu ni Mungu wa pekee, hafananishwi na yeyote. Hakuna mwingine ambaye angepasua maji baba zangu wapite. Huyu anastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Hakuna Mungu mwingine badala ya huyu. Na Daniel ilibidi aheshimu, Ilibidi ainame mbele ya huyu Mungu. Alijua kwamba hakuna mwingine atatokea nyuma ya huyu Mungu. Akajua huyu Mungu alituponya katika bahari ya Shamu. Kama leo niko ni sababu alivusha baba zangu bahari ya Shamu wakati wanaongozwa na Musa mtumishi wake. Musa ananyosha fimbo tu, na Musa wakati ananyosha fimbo bahari kapasuka. Wakati bahari inapasuka, bahari nyekundu, baba zangu akavuka. Akajua hakuna Mungu mwingine awezaye kutenda hii isipokuwa Bwana Mungu wa Israeli. Na sababu ya hii, oh haleluya, anastahili kuabudiwa, kusifiwa na kuinuliwa. Ndiye aliyeumba mbingu na nchi, akasimamisha mbingu hazina nguzo. Ukiangalia dunia nzima hakuna nafasi utapata nguzo ya dunia, lakini katika hekima zake na katika na maarifa akasimamisha mbingu. Akajua kwamba hakuna Mungu kama huyu aliyeniumba mimi, akafanya niwe, akafanya nizaliwe, ananifanya niwe hai, akanileta Babiloni niwe miongoni mwa watawala Babiloni. Hakuna Mungu kama huyu. Oh, amen, amen. Hakuna kama huyu. Sasa nimlinganishe na nani? Nimlinganishe na cheo changu? No. Yeye ni Mungu wa pekee na nitaziheshimu amri zake. Nitatembea kama vile anavyotaka nitembee. Nitatembea kama vile anasema nitembee. Ndiye alinifanya mimi niwe jinsi nilivyo. Na wakati wanaweka sheria, wanasema kwamba Daniel inafaa tumvute katika utawala. Bakaangalia huyu Daniel tutamshtaki kitu gani? Hawakupata cha kumshtaki. Lazima kama unampenda Kristo na kushika sheria zake, watafute cha kukushtaki wakikose. Watafute anakuwa msharati? Hapana. Anakuwa mlevi? Hapana. Anakuwa kahaba? Hapana. Anakuwa mlozi? Hapana. Anakuwa karusha? Hapana. Wanatafuta wanakosa. Anasemeanaka bongo? Hapana. Anatungiana bongo? Hapana. Hufi alishatosha mimba? Hapana. Haleluya. Tuache wokovu ya mfano. Tuache. Lazima tuhakikishe kama tuliokoka tumeokoka. Na uchungu wakati naona watu wa dini dini, watu sawa Waislamu, watu wa dini dini wanakaza Uislamu ambao wanajua tenda jehanamu watateketea. Wenyewe wanasema katika Korani yao ya kwamba hawajui matokeo ya Muhammad na watu wake ni kuangamia. Wanajua kama Muhammad atapotea, Muhammad hayuko. Wanajua kwamba ataenda jehanamu, atalunguzwa, atateketezwa, lakini unamwamini. Sasa wewe umepata neema kuamini Kristo, lakini unashindwa kuzishika sheria. Mtu mwingine anabakilia mzaa. Dunia ambayo inachafuka leo inaleta aibu, wakati ambao tunaona wadada wengine barabara wanatembea buchi. Ni aibu kwa dunia leo. Dunia imelaaniwa, watu wamelaani dunia, watu wako wanachinjana sawa mbuzi. Unaweza kumwona mwanadada anavaa jipe yake inafika humu, kaleso yote iko nje na iko sawa mbarabara, haimwambie kitu. Dunia imelaaniwa. Na tukisema dunia imelaaniwa, kuna watu wamelaaniwa katika dunia. Haiko udongo ndio umelaaniwa, ni watu. Sababu tukisema dunia ni watu walio ndani ya dunia. Na watu wanacheka, wanaona ni sawa sawa, lakini watu wataumia. Leo tungatahubiri watu ni kuwabembeleza, lakini pana wakati utatafuta injili hii ambayo nakuhubiri leo mimazino utaikosa. Utaitafuta kwa kilio kikubwa wala hautaipata. Leo kumwambia mtu atubu aokoke ni kumbembeleza. Leo ni Pana wakati watu wataitafuta kwa machozi, wala hawataiona Injili. Na hii wakati ni wakati ambao ukimwambia Mungu nisaidie, nipe neema. Wakati ambao dunia inaharibika, dunia inapotea, nisaidie. Wakati ambao utakuta kwa wenzetu wazungu, mwenye alikuwa mwanamke anataka ageuke kuwa mwanaume. Kunafanyika leo, anaenda, alikuwa mwanamke anaenda, wanamtia sex ya mwanaume. Je, ndio atageuka mwanaume? Mungu alimuumba mwanamke na mwanamke. Ni mapepo na mashetani, sababu dunia imeoza leo. Mtu alikuwa mwanamke anaenda, wamtie sex ya mwanamke, bamtie na matiti maziba, anaanza kutembea sawa mwanamke, lakini Mungu alimuumba mwanaume. Dunia imeoza na imelaaniwa. Wakati ambao leo mnyama na mwanadamu wanaunganishwa ndoa na wanaenda katika kanisa mahali pastor anasimama na Biblia yake ya uchafu, Biblia ya uchafu, anaunganisha mwanadamu na mnyama, sababu dunia inaoza na inaenda kuanguka. Ingia tu katika dhambi, funga masikio yako usisikie injili inapohubiri, uizoee, fanya mazoea, lakini utalia, tajuta, tajuta. Pana kipindi utajuta kuzaliwa, sababu Biblia inasema kwamba wakati unakuja ambao watu wengine watajuta na kusema sababu gani nilizaliwa, na wengine watalaani wakati ambao walizaliwa. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Na leo wanaotukanisha injili wengi ni Wakristo, sababu wengi wanatembea katika maovu, katika dhambi, wengi wanatembea katika unafiki, katika mabaya mengi. Hatujui tutofautishe aliokoka na yule ambaye hakuokoka. Zamani ni sijakoma sana na mimi, lakini zamani tuliona kama watu waliokoka palikuwa tofauti. Ukiangalia watu wanapita mbarabara unajua yule ni mlokole. Tofauti na leo. Tunashindwa kujua kahaba na asiyekuwa kahaba. Watu wanavaa sawa. Tunashindwa kujua binti na femme mariée. Zamani vijana waliokoka walisoma papa. Na mkuta anachanua nywele zake vizuri, ananyoa nywele zake vizuri. Kuna mwingine leo anaweza kuwa anavaa zile nywele zake ziko sasa sawa za mashetani, mapepo, sababu wengine tuko tunaona una manywele kichwa tunajiuliza hapa balifufuka bakatukuia tena huko au namna gani? Sababu tumekuwa wengine tuko tunaanza walifufuka bakakuya. Na ukimkuta mwingine unasikia sio mkemee, sio vile toka pepo, rudia kuzimu kwa ulitokea. Na ni mtu. Pana hapana. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Haleluya! Mungu iko na haja ya watu. Leo Biblia inasema kwamba Mungu akasema nilimtafuta mtu. Na Mungu iko anatafuta mtu leo. Mungu anatafuta mtu. Zamani si kama leo. Na kuna wengine wakuta mkanisa, hasa vijana, na wakemea kwa hili jambo. Zamani tulipokuwa kanisani, leo njoo niko naona injili kunahubiriwa, hasa vijana. Bwana wahurumie. Na niko nasema vijana wewe, wakati mmezaliwa katika karne mbaya, karne ya laana. Hii karne ya sayansi na teknolojia ni karne ya laana. Jo, hii wakati unaweza kukuta mtumishi kwa madhabahu iko na hubiri, vijana wawili Wako wanacheka. We, attention. Attention. Hapa hapacheze yake hapa. Ule Mungu mwenye mnaona anaponya watu hapa, na ndio mwanapigaka watu. Ule Mungu mwenye mnaona mwataka kufa, tunaomba Mungu anamponya, ndio mwanazikaka watu. Ungali kijana uyaonaka, lakini sisi tumekawia katika huduma, tumeona mambo mengi. Tumeona Mungu akizika watu, anawazika. Na bapatia attention, injili inapohubiriwa, funike ile meno yako. Funike ile meno yako yenye kuswa mifupa. Funika. Acha mizaa mbele ya Mungu. Acha michezo. Cha mchezo. Cha mchezo. Najua niko siku nyingi sihubiri Jumapili. Naiona mara nyingi. Mhubiri kwa nahubiri hapa, vijana wawili wanaangaliana wanacheka. Shindwa katika jina la Yesu. Sababu na jama pepo. Hapa ni fasi tunakuja kutulia, kuonyesha upendo wetu kwa Yesu, kuonyesha kwamba tunashika sheria zake. Haleluya! Ni wakati, ni mahali ambapo tunaambia Baba, nimeshika sheria zako na umenipatia ahadi, ukasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Baba, nimekutafuta wewe na nangoja kuona kile ambacho utatenda. Wakati mwingine naona vile tumetafuta Mungu kwa mateso makubwa. Kama ni kufunga, tumefunga na kuomba. Tumelala katika milima tukitafuta uso wa Mungu. Vipindi vingine tuko kwenye kilago, tuko tuna wengine wanazimia kwa kilago, tuko tunaomba Mungu. Unaangalia unasema, Mungu, kwa ajili yako huyu anakubali aache maisha. Nazimia anakubali. Mungu siku ile 5, 7, 10, mtu anazimia ananyoroka. Mnaomba, mnalia, Mungu anamrudisha. Haleluya! Anamrudisha, anasema nakurudisha uhai. Huyu mtu ana mzigo mkubwa. Kanisa tuna mzigo wa pekee. Amena. Tuna mzigo. Tuna mzigo. Ili tumpate Kristo tumeyapitia mateso. Tumepitia mateso. Labda ulipata kwa urahisi. Hasa naisema mara nyingi, sisi watoto ambao tumezaliwa katika nyumba za Wakristo tunakuwa na michezo na mizaa. Uliza wale ambao wamezaliwa katika nyumba za Waislamu. Uliza wale ambao wamezaliwa katika nyumba za Warumani ambao ni Warumani sana, watakwambia habari. Watakwambia kama hawachezaki na wokovu. Uliza wale ambao tumebatiza kwa siri hapa. Kwa siri. Nakumbuka mama ambaye anatoka kushuhudia hapa Colette. Tumbatiza hapa kwa siri. Kwa siri, nadhani kama jioni jioni, sikumbuke ilikuwa saa ngapi. Kwa siri hapa. Aligangania wokovu mpaka leo. Wamezaliwa katika nyumba za Wakristo, bana kukunywisha chai na maziwa, bana kubembeleza kusudi uende kuibada bakubembeleze, kusudi okoke nafaa bakubembeleze, kusudi uende kuomba Mungu akubembeleze, kusudi uende kuabudu bakubembeleze, kusudi upate wokovu inafaa kwanza bakukatie mahadisi, kusudi okoke inafaa kwanza bakupatie chai na maziwa, kusudi okoke inafaa bakupatie pesa, bakubembeleze. Acha ile michezo, utaumia. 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 Haleluya kanisa. Haleluya kanisa.
Haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya kanisa. Kama niko jinsi nilivyo ni wokovu. Wokovu. Ndio maana niko jinsi nilivyo. Hilda anajua wazazi wetu wamepitia shida, mama. Wamepitia shida. Wamepitia mateso. Lakini hawakuacha wokovu. Hawakuacha. Waligangania wokovu. Balijua kenye kiko mwokovu. Walijua nini kwa mwokovu. Daniel banapanga wale wakubwa wanaenda kumwambia Dario, Dario, inafaa pawe sheria ambayo itawekwa hii mwezi yote, hii mwezi yote, hii 30 jours, pasiabudiwe jina la Mungu mwingine mwai mwingine umu Babiloni isipokuwa weye mfalme tu njoo watu waabudiwe, njoo utaabudiwa, sababu asema huyu Daniel hatuwezi kumpata isipokuwa kwa sheria za Mungu wake. Wewe watu waweza kusemea kama juu ya Mungu wake ndio tutampata. Jiulize swali. Sikwambia unijibii, lakini jiangalie tu. Eske mie juu ya kusema juu ya Mungu wangu ndio wanajua kama anaweza kunipata juu ya Mungu wangu, sababu anajua kama siwezi kumwacha, siwezi kumkana, siwezi kumkataa, siwezi kumtrairi juu ya Mungu wangu huyu Daniel, isipokuwa tumpate kwa sheria za Mungu wake. Sasa tutie sheria, hapata abudiwa Mungu mwingine, hakuna jina lingine mwezi yote litaabudiwa Babiloni isipokuwa jina la mfalme tu ndio ataabudiwa. Kisha banabeba ile kwa mfalme, sababu alijua kama mfalme ni rafiki ya Daniel. Basi mfalme, weka sahihi hapa, tia muhuri. Mfalme akasinye. Kisha kusinya anaanza kujuta vilifanyika. Sasa sheria inaanguka, banasema mwezi wote hapata abudiwa Mungu mwingine Babiloni isipokuwa mfalme, jina la mfalme ndio litaabudiwa. Daniel anaangalia, mie Daniel, mie haitawezekana. Nyuma ya Mungu wa Israeli haitawezekana. Hii Mungu wa Israeli mwenye batu sawa Habakuki. Habakuki anasimama, anaongea, anasema, Baba, nimesikia habari zako nami nikaogopa. Haleluya! Nikaogopa habari zako nilipozisikia, nikaogopa. Huyu Biblia inasema ya kwamba huyu Daniel akakataa, akasema hapana, sasa na mimi naongeza maombi, ndakuwa naomba mara tatu kwa siku. Na kaifanya, akasema mimi nampenda Mungu, na kama nampenda Mungu ndashika amri zake. Sitashika amri za Dario, lakini nashika amri za Mungu sababu nampenda. Sasa hapa nitachagua kati ya amri za Dario na amri za Mungu. Akachagua nampenda Mungu, na sababu napenda Mungu nashika amri zake. Akasema sasa nitaabudu Mungu. Na alianza kuabudu, sababu alisema mwenye ataabudu mwingine katika tundu la simba atatupwa. Daniel akasema najua Mungu utaniokoa na simba wale, sababu nakujua tena nakuamini, utaniokoa na wale simba. Na ilipofika ile wakati alianza kuomba mwingine, walienda kumshtaki. Mfalme anajiuliza atafanya nini? Anabembeleza Daniel, anaenda kumuona Daniel, siitike hata moja. Daniel anasema nashika amri za Mungu sababu nampenda. Hivi napenda Mungu. Haleluya! Hivi napenda Mungu. Sio usiku. Na anakuja anaita, Daniel. Daniel, mtumishi wa Mungu. Mfalme ndio anaanza sema tena, mtumishi wa Mungu aliye hai. Je, Mungu wako, amena. Je, Mungu wako amekulinda, amekuchunga Na vinywa vya simba. Daniel alikuwa anaikala katikati ya masimba, anasimama na ujasiri wote. Wakati mfalme anaita, Daniel akasema, uishi mfalme. Haleluya! Uishi mfalme, uishi uendelee kuona miujiza, uishi uendelee kuona ishara, uishi uendelee kuona matendo makubwa ya Mungu, uishi uendelee kuona vile Mungu anavyotenda. Amen. Rusa ora baba merido haide grashi hodedre meni santo de shaka haide. Oh. Uendelee kuona, uendelee kuona, uishi mfalme. Akasema, Mungu wangu ninaendelea kumtumikia. Mfalme, Mungu naendelea kumtumikia. Oh, haleluya, haleluya. Oh, muendelee kumsaidia yule. Yule Mungu wangu naendelea kumtumikia. Amelinda, amenilinda, amenichunga na vinywa vya wale simba. Amenichunga na vinywa vya wale simba. Oh, haleluya, haleluya. Mumlalishe tu fasi mzuri kule yulu, sababu pana uwezo wa Mungu kuna tembee. Nguvu za Mungu zimempata. Acha tu alale fasi mzuri kule. Pana hewa ya Mungu. Hapa ni nafasi ya Mungu. Hapa ni Yordani ya Bwana. Hapa ni nafasi Mungu anatokota. Hapa ni nafasi Mungu akanaongea. Hapa ni nafasi Mungu anaponya watu. Hapa ni nafasi Mungu anasaidia watu. Mungu wangu nilimtumikia, amenilinda, amenichunga na vinywa vya simba. Amenichunga na vinywa vya simba. Amenichunga na vinywa vya simba. Mfalme akashangaa, akasema, mwende mkusanye bali babandi bote, bali baduru. Baduru waliokusumbua, Mungu atasema baba kusanye. Mwende mkusanye bali bakahe za bote. Baba walifanya mbinu juu ya Danieli na Mungu wake. Mwende mkusanye na mlete na majamaa zao. Danieli ni mtoto wa Mungu aliye hai. Anapenda Mungu na anapenda sheria za Mungu. Anatii sheria za Mungu. Bali bakaheza, bali balozi, ba magicien bote, babandi bote mbalete na batoto yabo na babibi yabo na baba nabo bote baletwe hapa. Sikia, bali wanakusumbua batakusanywa bote. Bote bakusanywe, bote baletwe. Haleluya! Bote batakusanywa baletwe. Banakutesa, hausinziaki tena juu yao, haugusaki kitu kitembee juu yao, magonjwa haikumaliziki yako, bote batakusanywa. Amen, amen. Tutaomba moto mbinguni, wote wakusanywe, watupwe. Amen, amen. Amen, amen. Wakawakusanya wote kuleta kutundu la simba. Mfalme akasema mtupe wote, na watoto na babibi na babwana na batu yabo ya kazi na batumwa yabo bote, kusisalia hata mdoo moja, na bashangazi na bamuyomba na batate, bote baletwe. Ah, haleluya, haleluya. Wote wote wakusanya, kusanya wote, buchafu yote, wakakusanya na buchafu yote iliyotaka kuchezea ku Daniel na Mungu wake, bakabaleta kutundu la simba. Simba zikuangalia, zikaanza panula, apeti ikaumbika, apeti ilikosekana ikaumbika. Kila simba ikaanza kufungula kinywa, inangoa mzuri, bakaanza kukukamata. Bango anasema moja, mbili, habafika kutatu, kwa basha nyang'anya mtu mkono. Amen, amen. Tupa yulu. Simba zilikuwa zinasote. Ah, amen, amen. Simba likusote za kama tia muhewa. Batupe sote muhewa. Haleluya.